Baada ya changamoto ambayo ilikuwa inawakumba wachimbaji wadogo hapa mkoani Geita kwa muda mrefu, kutumia njia za kishirikina au za kiganga katika kugundua maeneo yao kuna madini kiasi gani au sehemu gani kuna madini. Leo hii GST, taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Madini, imezindua ofisi hapa mkoani Geita ambayo dhumuni kubwa ni kuwasaidia wachimbaji hawa wadogo mkoani hapa kugundua kirahisi na kufahamu kwa kiasi gani maeneo yao kuna madini. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Waziri wa Madini Doto Mashaka Biteko amewataka wachimbaji wadogo kutumia fursa hii ambayo wizara imewaletea mkoani hapa.
Naomba nitoe rai kwa wachimbaji wa kanda ya Ziwa na maeneo jirani Tanzania kwa ujumla ya kwamba tumieni huduma za utafiti, ushauri elekezi, uchambuzi wa sampuli katika maabara, maana ndiyo nguzo pekee itakayowafanya mchimbe kwa tija bila kuwa na hasara. Utafutaji wa madini ni sayansi, hivyo tutumie sayansi katika kutafuta madini. Tuwatumie wataalamu ambao nchi imewasomesha kwa gharama kubwa ili waweze kutusaidia kupata taarifa sahihi za miamba na uwepo wa madini katika maeneo tunayofanyia kazi. Na kwa kutambua hilo, GST imeona ni muhimu sasa tusogeze huduma hii kwa kufungua ofisi karibu na maeneo yenu na watendaji wawepo karibu na ninyi, na mimi leo nitazindua kituo hiki hivi karibuni.
Tukio hili muhimu la uzinduzi wa ofisi ya kwanza ya GST katika kanda ya Ziwa hapa Geita. Hatua hii ni muhimu katika kukuza sekta ya madini hapa nchini kwa kuwa ofisi itakayozinduliwa leo inakwenda kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wadau wetu katika nyanja za utafiti, ushauri elekezi na huduma za uchunguzi wa sampuli kupitia maabara kuu ya GST. Mheshimiwa Waziri, jitihada za kufungua ofisi za GST za kanda ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati mpya wa GST wa miaka 5 unaolenga kuimarisha, kuboresha na kupanua huduma zitolewazo na GST kwa kusogeza huduma hizo karibu kwa wadau wa sekta ya madini popote nchini walipo. Jitihada hizi pia zinaenda sambamba na kuunga mkono kwa vitendo mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao unasimamiwa kikamilifu na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao pamoja na mambo mengine umeweka lengo la kukuza sekta ya madini ili iweze kuchangia katika pato la taifa kwa kiasi cha 10% ifikapo mwaka 2025.
Kwa sababu kubwa mbili. Moja ya kwanza ni kweli kwamba gharama hizi ambazo ni sawa na za ugani kwenye madini zinapatikana kwa gharama kubwa sana na wachimbaji wadogo hawawezi kuzifikia, na kwa sababu hiyo wengi wamekuwa wakitumia ramli kutafuta madini kuliko utaalamu. Katika eneo kama la kwetu hili, usishangae kuku hawaongezeki, ni kwa sababu wanachinjwa sana kuangalia madini yako wapi. Kwa unakuta mtu anatafuta madini kwenye kuku kwa sababu utaalamu wake unamwambia kwamba tukichinja kuku tutajua madini yamepita wapi. Lakini hapa katikati nilikuwa nagombana na kamanda wa polisi wa mkoa, walikuwa na operation kubwa sana ya kutafuta watu wanaofanya mambo ya uganga katika jamii ambayo wataalamu pekee wanaoaminika ni waganga wa kienyeji. Kuwaondoa waganga wa kienyeji kwenye platform ni jambo kubwa, mpaka utaalamu uwepo. Kwa hii itakuwa imepunguza sehemu ya tatizo la eneo hili. Lakini la pili, niliwahi kusema siku moja bungeni kwamba unaweza ukaiona mafanikio ya dhahabu ukayatazama kwenye level ambayo ukafikiri tunafanikiwa, lakini kimsingi investment ambayo inapotea ni kubwa kuliko faida ambayo watu wanapata. Nilikuwa nasema mle ndani na mwenyekiti wa bodi alikuwepo. Mimi niliwahi kudhamini watu wakachukua leseni na nikajitolea kuwapa mtaji mpaka walifika mita 70. Wananipa matumaini kwamba tumekaribia. Kila wakisema tumekaribia. Tulitumia zaidi ya milioni 20 hatukuwahi kupata dhahabu. Kwa watu wengi wanafilisika kabla ya kupata dhahabu. Na akija kuipata, akienda kuuza, akiuza milioni 10 hujua ametumia milioni 80. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapoteza resources nyingi kwenye kubahatisha kuliko kwenye
Mimi binafsi nashukuru sana na ninaomba tu huduma hizi zianze mapema ili sasa wachimbaji tuweze kupata elimu ya huduma za sampuli hizi pamoja na kujua maeneo yetu ya uchimbaji yana status gani, kwa sababu unakuta wakati mwingine wachimbaji tunaingia riski kubwa sana, tunachimba maeneo ambayo tunakuwa hatujui yana nini. Kwa hivyo kupitia ofisi hii tunaamini kwamba tunakwenda kupata huduma ambayo kidogo itatupunguzia hata hizi changamoto za hapa na pale ambazo zinatokana na utambuzi wa gharama za utafiti na upimaji wa sampuli kutoka GST.
Hii ya nyuma ambayo unaiona ndio ofisi ambayo leo GST wamezindua hapa mkoani Geita, ambayo wachimbaji wengi wadogo wamefurahia kuwepo kwa ofisi hii, maana zamani walikuwa mpaka waende Dodoma wakapate huduma hii, na sio tu Dodoma, wengine wakifika Dodoma wanaambiwa sampuli zao waziache pale, au mpaka sampuli zao zije zipate majibu, zinachukua muda mrefu. Leo hii imekuwa sherehe kwa wachimbaji wadogo hapa mkoani Geita kwa kuzinduliwa kwa ofisi hii ambayo kwa sasa hivi watakuwa wanatumia teknolojia ambayo ni nzuri itakayosaidia kuinua sekta hii ya madini hapa nchini. Mimi naitwa Edison Mtanga wa Wasafi Media kutoka mkoani Geita.